Tuko ready, familia yetu iko ready, washachimba kaburi huko nyumbani, na kila mtu ako na mauchungu kwa sababu sister yangu amekufa hivi kama mbuzi. Tunaenda kumweka hapo kwa mchanga, lakini wenye walimfanyia hivyo, wenye walimuua wajue ya kwamba bado after hiyo mazishi hakuna kunyamaza. Hata kama tutafanya cold war, hata kama itakuwa cold war, wacha niwaambie, hata kama itatake 1 year, mi siendi kunyamaza, siwezi nyamaza na hizo machungu yote. Hamwezi maliza sister yangu kama mbuzi ati akufe hivi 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 tu. Lazima ukuwe na justice, kwa sababu mtu ni mtu, hata kama alikuwa mbaya, mtu ni mtu. Wacha niwaambie, hata mkiongea aje, wacha niwaambie, lazima wao walifanya hivyo kitawaramba, na niko sure kitawaramba. Hata after mazishi lazima kiwarambe, kwa sababu hata wakati huyo huyo anaitwaje, anaitwa Debra, huyo huyo mwenye wanasemanga ati aliweka kasusu, alienda Mombasa akakunywa maji karibu akufe, karibu tumweke kaburi mmoja na sister yangu huyo mtu, wallahi, kwa sababu niliona hata sijui nani aliupload, niliona huyo mtu aliingia ati anajifanya anajua kuswim, anaingia huko katikati ya ocean huko, anataka kukua nguva, samaki nguva, anajifanya. Oh, mtu akakunywa maji tumbo inafimba inakaa inapanda huku juu. Alika si wangeachana na yeye tuweke kaburi moja na sister yangu, kwa sababu ile machungu niko nayo mimi. Wacha nifike hapo nyumbani, kwa sababu nafaa nifike nyumbani kesho. Hiyo program ya mazishi tumalize, kwa sababu nasikia kaburi iko tayari. At least maneighbor wamejaribu, wamekuwa na huruma, wamekuwa na utu. Maneighbor wamesaidia, at least wakasaidia kuchimba kaburi, na by kesho nafaa kuwa huko nyumbani, tutayarishe kila kitu mazishi. Naomba tu isikuwe maandamano hii area, kwa sababu Mungu asaidie tupumzie sister yetu vizuri. Lakini wacha niwaambie, wacha niwataje jina, mimi siongopangi huyo Debra, hata kama anatetewa na brother yake Alex, mimi siongopi, na nishasema siongopi chochote, hata kufanyike nini. Hata huyo daktari si eti namuogopa. Wacha waende wakuja, hata wakiwa watatu, hata wakiwa na nani. Na nilisikia wakisema ati wataenda kwa Kilifi kwa Pastor Ezekiel. Haina shida, waende waombewe, lakini maombi, kama hata wewe ulifanya dhambi, hata kama wewe ulifanya dhambi, imagine na ukatendea mwingine unyama ukamuua, hata ukiombewa ni sawa, utaombewa na utoe sadaka, lakini Mungu hiyo ashaandika, ashanakili kwa kitabu yake. Ukifika mbinguni hiyo utakuwa Mungu anaangalia tu hivi, ulifanya unyama, ulitendea Fay kitu fulani, ulimwekea sumu, ulimwekea dawa mbaya, ulimfanya hivi. Hiyo mambo yote after mazishi mimi nafuatilia kama brother Fay, mimi Oscar, wacha nirudie mara ya tatu, mimi Oscar, narudia, ndio justice iweze kapatikane kwa sister yangu. Hawezi kufa kama kuku, ati kama kifaranga amechukuliwa tu hivi na moyo na watu wanyamaze. Hapana. Mimi naomba tu watu wache kuniita mchawi, kwa sababu hata siku yenye ukishikwa, yani sister yako akufe akuache, hata kama alikuwa aje, imagine, hata kama alikuwa aje, hata kama watu wanaona alikuwa mbaya aje, mi damu ya kwenu siku yenye utaachwa na mtu wa kwenu, either baba yako, brother yako, sister yako, mama yako, baba yako, utasikia vile na feel, utafeel vile na feel, kwa sababu mimi sioni watu wananiita huko ati mchawi nini, huyo daktari atakuua. Mimi siogopi kufa, na nilisema siogopi kufa. Hata huyo daktari awatch hii video, namwambia ya ukweli, mimi siogopi kufa na niko ready kukufa, kwa sababu Lazima justice ipatikane kwa sister yangu. After mazishi lazima niwatafute hao watu one by one, nionane na wao one on one, na siogopi kifo.